Where the journey and the transformation of Martha Njoki. Oh my goodness. Guys, mimi saa hizi mtu mwenye nitawahi sikia akisema ati this guy Musila huwa anafanya content za kujifaidi ye mwenyewe, my friend, mimi lazima utapatana na matusi yangu. Lazima utapatana na matusi juu saa hizi I have seen that video of Njoki and let me tell you, the transformation is everything. Eh? Ako wapi? She's here.
Ni umaskini tu ilikuwa inatesa wewe na njaa.
Hmm? Just see.
Eh?
Just see.
Mm.
Oh God.
Eh. Naona sasa?
Yeah.
Sasa ule nduma anataka akuja ongea na mimi nimpatie nini?
Halo, nimekuja kuona baba. Eh.
Naona sasa?
Oh my goodness. Guys, mliona huyo msichana akitolewa kwa street. Oh God, money. Money is everything. Mm? Sometimes tunasemanga pesa sio kila kitu, lakini pesa ni sabuni ya roho. Mm? My friend, get care, get love, eh? Get care, get love, eh? Get some inspiration, my friend. Eh, na pesa kidogo hapo. And kitu ingine, my friend, eh, kubali. Kubali kutransform. Mm? Kubali kuchange. Kubali that change, my friend. Ukisha kubali, like the moment life ya huyu msichana ili change, ni ile time tu alikubali kutoka kwa street. And now, guys, you can see Martha Njoki transformation, my friend. Yani si huyu msichana amekuwa mrembo, si huyu msichana amekula, yani si huyu msichana amepata mwili haraka sana. And let me tell you guys, we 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 we, kitu ya kwanza ni ujikubali. Kubali hali yako, kubali vyenye uko, kubali kuwa uko na kashida na unataka usaidizi, my friend. Ukishapata huo mtu wa kukusaidia, we the transformation, my friend. Yani nimeangalia hiyo transformation ya this lady na kweli Mungu anaweza tumia mtu yeyote akuje achange maisha yako. Musila alienda tu akauliza ule msichana kama ni kitu tu kidogo. Wengine wangesema ninunulie ile kitu ya kuvuta, lakini huyu msichana venye tu alisikia tu anataka atolewe kwa street, na kwambia alisema woi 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 woi, yani hakurudi nyuma, si kama wale wengine. Unajua kuna wale wenye huwa naona wako na wanapata ile second thought, wanataka wafikiri, lakini huyu msichana ni kama alikuwa amechoka sana na street. Alikuwa tu anauliza mtu tu akuje amwambie nataka nikutoe tu kwa street. Na the moment aliambiwa hivyo, yani niliona tu hata mimi hata nilifikiria huyu msichana hajasikia vizuri chenye huyu Musila lakini alisema woi woi, akanini ile kitu yenye alikuwa amejifunikia nayo. And from that moment Musila akamchukua akampeleka kwa choo za kanjo, akaenda akaoga, msichana akatafutiwa tumanguo akavaa. And kuvaa nguo, my friend, kama mwili imefinyilika, hata ukioga na uvae nguo, mwili tu bado itakuwa tu pale pale. Eh? Watu wataona kweli umeoga, nguo umechange, lakini mwili bado inaonekana uko na shida. So after kuchukuliwa huyu msichana na kupelekwa kwa home mahali anapata care, my friend, with no time. I think it's about from mwezi wa 11 last year, either mwezi wa 10, mwezi wa 11, na saa hizi hapa ametoshana hivi. Yani saa hizi mpaka ameletewa watoto wake, amewaona. Saa hizi amesahau mambo ya kuvuta hizo fegi, sigara, madawa za kulevya. Yani huyu msichana amesahau. And for me, I think I would want to hear huyu msichana amekaa chini vizuri na mtu mwenye atamfanya interview and nisikie story yake, because I think the story is so touching. Nimesikia ameacha watoto wake for 7 good years. And I was like, all these 7 years, huyu mama alikuwa wapi? Maybe alienda maisha ikamgonga, stress ikamgonga, depression ikamgonga, akaanza kukunywa na akajipata kwa street with no any help.
The transformation saizi, it's everything, my friend. Saizi mpaka ako na meno. Unajua meno ilikuwa imetoka juu ya hizo nini. Saizi ashaekwa meno, my friend. She's looking so good. Very beautiful. And let me tell you guys, Mungu yuko. Mungu anaweza kuja akubadilishe hiyo life. Unaona ile life yenye unakaa saa hizi? Eh? Usiwahi give up. Never give up, my friend. Eh? Never give up. Always, always, always kazana, ng'ang'ana, ng'ang'ana kabisa without giving up. Omba Mungu. Na ukishaomba Mungu na ung'ang'ane, the next step, my friend, hutajua venye Mungu atakutoa mahali huko. Hutajua ile baraka yenye Mungu atakupatia. Juu Mungu atakubariki, hata wewe mwenyewe utashangaa. Utakuwa unakumbuka mahali ulikuwa na mahali uko saa hizi, hutakuwa unaamini. Always keep on working, hata kama how hard it is, hata kama how the life hard it is, my friend, usichukue kamba ujinyonge. Jua tomorrow is better than today. Saa hizi kama huyu msichana Njoki alijinyonga ama alijifanyia vibaya ama akajirusha akagongwa na gari, hangekuwa anacheka venye anacheka. Saa hizi hatungekuwa tunajifunza na yeye. Juu saa hizi mimi nimejifunza mambo mengi sana na huyu msichana. Ati she was at her lowest. Lowest mpaka hana mahali pa kukaa, amelala kwa street. Maisha imemgonga, amekonda, my friend. Msichana wenyewe tu alikuwa anaenda. Lakini saa hizi she have really, really transformed. Okay? And guys, kuna kitu ingine. Niliona video ya Akothee na Akothee alikuwa anasema sana kuwa alikuwa anapenda sana this guy mwenye alikuwa anaitwa Fred mwenye alikufa. I'm sorry to say that and I'm sorry to talk about that. But I feel like Akothee pale alikuwa na a good opportunity to change this man's life. Okay? Angemchukua, although sometimes lazima mtu akubali. I know and I understand. Si ati na mjudge, si mjudge, nasema tu. Oh God. Oh, I don't know. Maybe juu sija take breakfast ama sijui ama nimefikiria hiyo sana. This man Fred, mimi nimemwona sana na Akothee. Nimemwona wakihave a talk, wakikaa chini wakiongea. And sincerely speaking, I think Akothee pale heri tu angemchukua amsaidie, ampeleke kwa rehabilitation center. Na I think this man would have transformed. Eh? My friend, although sitaki kuongea sana juu pia tumeona watu wenye kama Kimani Mbugua. Guys, I hope you remember the story of Kimani Mbugua. You know, Kimani Mbugua amesaidiwa na watu wengi wakiwemo Mike Sonko. Anaenda rehabilitation, anaenda anakaa, anarudi tu akiwa sawa, kijana wenyewe amenona, amekuwa mzuri sana, hata wewe mwenyewe unaweza sema, you know, huyu ni mtu mwenye anaweza pata mtu. But with no time anarudi tu kwa zile drug until dakika ya mwisho Kimani Mbugua alikufa hivyo. That was very sad. Okay? Saizi na I feel like Akothee alikuwa na chance ya kujaribu kusaidia that man Fred, lakini juu ashakufa hatuna la kusema, may he rest in peace. Hatuna mengi ya kusema. So Mosiria, may God bless you. May God bless you for what you have done. And pia hiyo ni yani pia unatuelekeza ama ni kielelezo kizuri cha hata sisi mahali tuko, we can try our best and change lives. Okay? Yeah. So mimi sina mengi ya kusema. Congratulations to Martha Njoki for the transformation, na mimi namwombea Mungu akuwe pamoja na yeye, na ile time yenye atatoka hapo, Mungu ampatie life ingine nzuri ya kuendelea na life na akuwe yuko sawa kabisa. So it's all that, sina mengi ya kusema. Bye bye. Nawapenda.